Ninaupenda uninyunyuziaye maji wakati wa ukame, huachi ninaupenda.
Mchana wa leo hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu Baba. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Sijasema tukae, nimesema tupigie Yesu makofi mazuri. Oh. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Pokea sifa e Baba. Unasema tu ewe Bwana, dakika 2 alafu tusikie neno la Bwana. Nasikia tu tuimbe huo wimbo, alafu tulipate neno la Mungu. Amen. Hebu sema ewe Bwana. Rudia tena kwa sauti, sema ewe Bwana. Kama unaimba sema ewe Bwana. Haleluya. Mikono iko wapi kwa Yesu? Mikono, mikono kwa Yesu. Yeye ni Bwana wa mabwana, Mungu asiyeshindwa ni yeye Baba. Oh, ni yeye Bwana. Mungu asiyeshindwa ni yeye. Haleluya, haleluya. Pokea sifa e Bwana.
Yesu makofi mazuri. Haleluya. Unaweza ukapata kiti chako cha baraka katika jina la Yesu. Nimesikia niimbe wimbo huo, ulikuwa ndani ya moyo wangu sana, kwa sababu ni Mungu pekee anastahili kupokea sifa na heshima na adhama zote ni zake. Situmpigie Bwana makofi tu ya shangwe. Nasema makofi kwa Yesu ya shangwe. Amen. Asante sana waimbaji, tunaweza tukapigia waimbaji wetu makofi wanapoweza kuketi. Wapigie makofi mazuri in Jesus name. Thank you. We are live in Facebook and we welcome those who are watching us hata tunapoenda kulipata neno la Bwana, na ninaamini kwamba tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Leo ni ile siku ambayo Mungu ameifanya ili kwamba tukaweze kufurahi na kushangilia ndani yake, na ninaamini ya kwamba ni siku ya baraka na ni siku ya muujiza kwa mtu anayenisikiliza katika jina la Yesu. Nasema ninaamini kwamba ni siku ya baraka, ni siku ya muujiza kwa yeyote ambaye anayenitazama katika mtandao. Kwa wageni wetu, karibu sana kwenye ibada ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, wewe kaa pale, tunaamini kwamba Mungu atakushughulikia katika jina la Yesu Kristo. Nataka leo niweze kunena neno la Mungu kuhusu kupandika ama to be rooted in Christ, to be rooted in Christ, being rooted in Christ. Kwa Kiswahili kuwa umepandika ndani ya Kristo. Sababu nilipokuwa naomba na kungoja Mungu anipe neno, akanipa neno hili na nikasikia Roho Bwana ananisaidia kwamba kipindi hiki cha nyakati hizi za mwisho, maana tunaishi katika nyakati ambazo Paulo anasema ya kwamba ni nyakati za hatari, nyakati ambazo zina mambo mengi, nyakati ambazo zina visirani vingi, nyakati ambazo wengi wanarudi nyuma, lakini Roho wa Bwana akawa ananisaidia ya kwamba kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura yake ya 17 ukianzia mstari wa 5 pale inasema kwamba mtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, bali amebarikiwa mtu. Haleluya! Amebarikiwa mtu ambaye tumaini lake ni ndani ya Mungu ama ndani ya Kristo. Haleluya! Ambaye ni kama mti uliopandwa kando ya maji ya vijito ya maji, kando ya vijito vya maji mengi, ambayo hata kiangazi kinapokuja ama majira yanapobadilika ama hali zinapokuwa mbaya, ule mti ambao umepandwa kando na maji ama kando na vijito hauhisi ama hausikii kiangazi. It doesn't experience the heat of the season. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And I want to talk to us today about being rooted in Christ. Kama mti ukiwa umepandwa kando ya maji, hauwezi uka experience the heat of the season. So are we who are rooted or who are going to stand rooted in Christ. Praise the name of the Lord. Kuna mambo Kristo anayashughulikia katika maisha yetu. Na nikawa ninaangalia kurasa nyingi katika Biblia, katika Mwanzo ama katika vitabu vile vya mwanzo vya Biblia, katika New Testament, na nikaona ya kwamba watu wengi waliomkimbilia Kristo wakati ambapo hali zilikuwa mbaya, hao watu hata kama hali zao zilikuwa mbaya, hata kama walikuwa wameibeba mizigo ambayo ilikuwa ni sumbufu, na hata kama katika kizazi walichokaa ndani yake kulikuwa na hali ambazo ni sumbufu, waliomfuata Yesu Kristo wakawa wanafunzi, wakaacha kazi zao, wakaacha shughuli zao, na wakaja kwa Kristo na wakasema ya kwamba hapa ndipo tutasimama, hatutafuata doctrine ambayo tunaisikia katika ulimwengu wa kwetu, maana wakati ule sheria ilifanya kazi sana kuliko mambo ya Roho. Sema amen. Na Yesu alipokuja akaja akafanyika ule mti ambao Simama ndani yake, sisi hatuwezi tukadhuriwa na mazingira tunayoishi ndani yake. Si mtu mmoja aniambie amen. Kwa hivyo tukiangalia katika maandiko tunaona ya kwamba katika kipindi na majira tuko ndani yake, sio sisi wa kwanza kuwepo. Sema amen. Unaweza ukawa una hali ambayo inasumbua moyo wako, inasumbua maisha yako, inasumbua hata ndoa, inasumbua hata biashara, inasumbua hata katika mwenendo wako. I have come today to tell you, wewe sio wa kwanza. Kuna wengi walio experience such kind of things, lakini the most important thing walifanya, hawakukimbia kwa waganga, hawakukimbia kwa mashauri ya watu wasio na mwelekeo, lakini watu hawa walitafuta ni wapi ambapo sauti ya Mungu ilikuwa inatokea. Haleluya, haleluya. Hata wakati wa Yesu tunaona ya kwamba kulikuwa na kerende nini? Kerende, kulikuwa na kerende kubwa zilikuwa zinamsonga mangananga kila mahali anapoenda, eh? Attitude, sawa sawa. Yaani kulikuwa na ma-attitude, kulikuwa na kerende, kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa na issues ambazo zilikuwa tofauti, na hizi issues hazikuhusu mbingu. Sema amen. Haleluya. Hazikuhusu mimi ninaenda mbinguni kwa imani, nimejazwa na Roho Mtakatifu. Zilihusu maisha ya kawaida watu wanaishi. Haleluya. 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 As long as the earth and the heavens are there, kuna season ya kila kitu katika maisha yako. Na huenda ikawa uko kwenye season ambayo si nzuri sana in your life. What I have come to challenge or to encourage you to do is get rooted in Christ, and you will see those issues being resolved in a very easy way. Amen. Hallelujah. Hebu nisome andiko ili tuweze kuendelea. Nisije nikaongea sana nikakosa kuyasoma maandiko. Kama una Biblia yako, hebu tuanzie katika kitabu cha tunaweza tukaanzia kwenye kitabu kile cha Wakolosai, Colossians. Nataka msomi mzuri anisomee pale kwenye Wakolosai 2. Kama uko na Biblia yako ifungue, hata wale ambao wako nyumbani, hospitalini, mitaani, kule uliko, open your Bible in the book of Colossians chapter number 2. Nataka tusome mstari wake wa pili na mstari wa 6 katika kitabu cha Wakorintho wa pili, ama Wakorintho chapter 2, Wakorintho 2, mstari wake wa 6 hadi wa 7. Hadi wa 7. Amen. Nani yuko tayari? Jage yuko tayari? Okay, soma soma. Wakolosai 2 mstari wa 6 na 7.
Inasema, basi kama mlivyopokea Kristo Yesu
Basi kama mlivyompokea Yesu Kristo Bwana,
Bwana, enendeni vivyo hivyo katika
enendeni hivyo hivyo katika nini?
Yeye.
Katika yeye. Aha.
7. Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye,
Wenye shina ama waliopandika na kujijenga ndani yake,
mmefanywa imara kwa imani,
mkafanyike ama mkawe imara katika imani,
kama mlivyofundishwa,
kama mlivyofundishwa,
mkizidi kutoa shukrani.
Mkizidi kutoa shukrani kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Baba, bariki neno lako tunapolishiriki, litie pumzi ya uhai na nguvu kwa jina la Yesu. Now, Paulo katika kitabu hiki cha Kolosai anajaribu kuwakumbusha kanisa. Maanake Paulo ameandika kurasa nyingi, hakiweza kulionya kanisa, hakiweza kulisaidia kanisa, hakiweza kulirekebisha kanisa ili liweze kuenenda kulingana na mwito wa Mungu katika maisha yake ama maisha yao. Na ndiposa hapa Paulo anasema ya kwamba kama jinsi Nje, punga mkono juu, sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sema haleluya. Sema glory. Sema glory. Sasa hivyo hivyo ulivyoipokea injili ya Kristo na ukampokea Bwana. Haleluya. Nilikuwa nasikia Roho Bwana ananizungumzia kwamba mwanzo wetu sisi kumpokea Kristo tulikuwa na moto mwingi. Hatukupenda tukose fellowship. Hatukupenda tukose maombi. Hatukupenda tukose kwenda nyumbani kwa Bwana. Tulikuwa na kiu kingi, tulikuwa na njaa nyingi, tulikuwa na tamaa nyingi ya kuwa katika mahali ambapo Kristo anatajwa. Na ndiposa nikasikia Roho Bwana ananiambia hivi, ni wakati turejeshe ile tamaa ya Mungu ya mwanzo. Sema amen ama ukae. Ni wakati turudishe hiyo tamaa ya Mungu ya mwanzo. Wangapi wananielewa vile nasema? Wangapi hawanielewi? Haleluya. Turudishe ile tamaa kama vile as you received Christ. Haleluya. Tembea hivyo hivyo. Ninakumbuka nilipompokea Kristo, ningeenda kilomita kadhaa nikienda kwenye maombi ya mlimani kumtafuta Mungu. Ninakumbuka ningeenda kiwango ama kipindi kirefu kwa miguu nikitafuta ni wapi ambapo Kristo anatajwa kwa kweli. Nilikuwa na kiu cha kuamka saa 11 na kumuita Bwana pasipo kujalisha kama nitazuiliwa ama nitasemwa ama nitasengenywa ama nitaambiwa nini, lakini nilikuwa na kiu cha kutaka kukaa na kutembea na Kristo kama vile nilivyompokea. Sema amen. Kila mtu hapa anajua ya kwamba tulimpokea Kristo kwa njia tofauti, na kuna kitu kilipandwa ndani yetu tulipompokea. Sema amen. Sema amen. Wengine waliambiwa Yesu anakuja hivi karibuni, hatakuja kwake, lakini bado hajafika. Wewe endelea kumngojea, usichoke. Endelea kufuata vile ulivyomfuata mara ya kwanza. Ongeza spidi na mbio ya kumfuata. Kama ni katika dua na maombi, ifanye asubuhi, mchana na jioni. Haleluya. Kama ni kuingia nyumbani mwa Bwana, rejesha ile tamaa ulikuwa nayo siku za kwanza. Ndiposa Paulo anasema ya kwamba tembeeni kama vile mlivyopokea Kristo, mtembee hivyo hivyo, msibadili nia, msibadili mawazo, msibadili direction, tembeeni hivyo. Halafu kisha mkitembea naye mupandike ama muwe na mizizi. Haleluya. Haleluya. Hebu angalia jirani yako uone kama anakaa kama mtu aliye na mizizi ama hana. Leo hii tupande, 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 tupande. Amen. Haleluya. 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 Tuwe na ile kupandika. Yaani tuwe na kuzama ndani ya Kristo. Tuwe na kuishi kama jinsi alivyo. Wakati mtu anaitwa Zakayo alipoitwa na Yesu, Biblia inasema ya kwamba ilibidi aache mambo yake yote haje amfuate Kristo. Na ilikuwa, let me tell you this, eh? Amen. Wakati Paulo anasema kama jinsi tulivyokuja kwake Kristo ama jinsi tulivyomkimbilia yeye, anamaanisha kwamba ile mbinu ulitumia, praise the name of the Lord. Zakayo alitumia mbinu ya kupanda juu ya mti ili amuone. Sema amen. Wewe sijui yako ilikuwa ni gani? Wengine waliacha kuvua samaki wakakuja kumfuata ili awafanye wanafunzi. Na ndiposa Yesu anawaambia kama vile, ama Paulo anasema kama vile mliacha mambo yenu mkaja kwa Kristo, msiyarudie yale mambo. Haleluya. Msiyarudie yale mambo. Kama kuna kusimama, tutaweza kusimama. Ni wakati ambapo hatutayarudia yale tulikuwa tunayafanya. Hatutafikiria kama vile tulikuwa tunafikiria mwanzo. Hatutafanya mambo kama vile tulikuwa tunayafanya. Tutayafanya kama vile mwito wa Kristo ulivyo juu ya maisha yetu. Naye Nikakuchagua, haukuniita mimi, ni wewe nilikuita. Sema amen. Haijalishi wangapi wanapendezwa na mwito wako, haijalishi wangapi wanapendezwa na jinsi unavyoomba. Haleluya! Wewe kaza mwendo, usibadilishe tabia ya Kristo ikiwa ndani yako, usibadilishe na vitu vingine ili mtoshane na marafiki. Ni wakati wa kuweka viwango viwe tofauti. Nasema upande huu, nasema ni wakati wa kuweka mambo ikuwe tofauti. Semeni amen. Hallelujah. When you are rooted in Christ, kama vile mti umepandwa kando ya maji, hauoni kiu, haujui majira, haujui kiangazi, haujui matatizo yanayokumba miti nyingine iliyoko juu ya milima. Sisi nasi tunapopandika ndani ya Kristo, wokovu wetu unaposimama ndani ya damu ya Kristo na sio kanisa, wokovu wetu unaposimama ndani ya Kristo na sio juu ya mchungaji, wokovu wetu unaposimama ndani ya Kristo na sio kwa mambo tunayomfanyia Mungu, hapo ndipo basi tutageuka kuwa kama mti uliopandwa juu ya Kristo, ulio na shina lake. Amen. Hebu turudie mstari wa 7.
Biblia inasema wenye shina na wenye kujengwa katika
Wenye shina na kujengwa, yani wewe uko na, yani mizizi yako iko ndani yake, na kila wakati unajengeka upya. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Wenye shina ndani ya Kristo kila siku kwao wanajengeka upya. Ndio maana Yesu akasema, asante. Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 15 mstari ukianzia pale wa kwanza, anasema hivi Yesu, "Mimi ndiye mzabibu, nanyi ni matawi." Angalia jirani yako, muulize, wewe ni matawi na namna gani ndani ya Kristo? Mwangalie tu, hata kama hataki kusikia, wewe mwambie tu, itapita, imeshaingia tayari. Haleluya! Hebu karibia huyo mwingine, mwambie, wewe matawi yako inakaa namna gani? Halo, na mizizi yako inaelekea pande gani? Sema amen. Maana mahali mizizi yako ilipo, hapo ndipo unavuruta rutuba, hapo ndipo itamaanisha matunda yako yatatokea yakiwa saizi gani. Amen. Haleluya. Mti uliopandwa kwenye mchanga uliokonda, hata kama una jina nzuri, lakini matunda yake yatakuwa yamekonda tu. Amen. Hayatakuwa na madini yale ambayo yanastahili. Lakini mti uliopandwa kwenye mbolea yanaweza yakawa jina lake ni dhaifu, lakini kwa sababu ya ile mbolea, sema mbolea. Halo, mbolea yetu ni maombi ndani ya Kristo, sema haleluya. Mbolea yetu ni matumaini tuliyo nayo ndani ya Kristo. Mbolea yetu sio vitu tunavyoviona. Mbolea yetu ni imani ndani ya Kristo, maana tunajua yeye aliyeanzisha kazi njema ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu, hivi karibuni atakuja kuikamilisha. Aliyeanzisha kazi nzuri, yeye ni mwaminifu. Aliyeanzisha kazi nzuri, yeye sio mwanadamu. Wanadamu wanaweza wakaanza wakakwama kwenye njia, lakini yeye akianza anaipiga moja kwa moja mpaka inakamilika. Mtu mmoja pigia Yesu makofi, sema glory, sema glory to God. Haleluya! Akianzisha lazima ikamilike. Kim aliyeanzisha kazi njema ndani yako ni mwaminifu, lazima ataikamilisha. Haleluya! Na ukiwa ndani yake sio kama vile ukiwa nje. Sema haleluya. Amen. Haleluya. Naweza ukashindwa na mambo mengi kama hayuko ndani, lakini ukiwa ndani yake, hata kama ile merikebu yako, hata kama mashua yako itaanza kuyumbayumba, bora yuko ndani, akiamka tu ile upepo itakoma. Nasema itakoma. Bora yuko ndani, ile upepo itakoma. Bora umesimama ndani yake, hata kama utatingizwa, uyumbayumbishwe, upigwe kila upande, hautaanguka.
Ukisimama ukiwa na mizizi ndani ya Kristo utajengeka kila siku. Na ndiposa unaona mtu anapokuja ndani ya Kristo, Wakorintho inasema ya kwamba yeyote ajaye kwa Kristo anafanyika kuwa kiumbe kipya. Hey, anafanyika kuwa kiumbe kipya. Nasema anafanyika kuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yanafagiliwa. Na ndio Yesu anasema hivi, ikiwa pepo anatolewa kwa nyumba, yeye huenda akizurura zurura akitafuta pepo wengine saba ili waje waingie pamoja wamsaidie kazi, lakini Yesu akiwa pale peke yake anatosha. Sema haleluya, sema haleluya. Kwa hivyo mchana wa leo, namba moja kitu nataka kukwambia ni hivi: simama vizuri ndani ya Kristo. Ni nyakati ambazo ni hatari, ni nyakati ambazo ni za mwisho, ambapo wamama wanabadilika, ambapo wazee wanabadilika, ambapo vijana wanabadilika. Lakini nilikuwa nakumbusha wimbo tulikuwa tunaimba zamani. Haleluya, haleluya. Marafiki wanaweza badilika, marafiki wako wanaweza badilika, lakini Yesu wangu hawezi badilika. Hebu nyoshia huyo mwingine kidole, mwambie hawezi badilika, hawezi badilika. Haleluya! Marafiki wa karibu wanaweza badilika, wanaweza wakakuita majina ambayo hawako wanakuita mbeleni, wanaweza wakabadilisha jinsi wanavyokufanya kwenye maisha, lakini Yesu akiwa umesimama ndani yake, yeye ni forever na forever, hapa duniani na mbinguni. Nasema hapa mbinguni na duniani, yeye habadiliki kamwe. Na ndiposa nasema ya kwamba tutajengwa kwake kila siku. Na ndio unakuja kwake ukiwa mnyonge, haujui hata maombi, lakini anakujenga. Unajipata umefika kiwango hata uhitaji pasta karibu na wewe ili uombe. Ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza tu unapata mguu inakanyaga chini la inaingia na lugha raba shanda raka. Yaani hii yeye anatujenga kila siku. Haleluya! Ndipo unajipata ya kwamba mambo yako ya rohoni yameanza kubadilika. Na ninaomba hivi mchana wa leo katika jina la Yesu, kama kiko cha kutoboa nitatoboa ndugu yangu. Haleluya! Tupigie Bwana makofi. Nimeambiwa nitoboe hapo, sijui nini nitatoboa, lakini kama iko nitatoboa. Hey! Haleluya! Simama ukiwa umepandika ndani ya Kristo, na watu wa masengenyo hawatakusumbua, watu wa nuksi hawatakusumbua, waganga hawatakusumbua, wachawi hawatakusumbua, wenye wivu hawatakusumbua. Ukiwa umepandika, mizizi yako iko ndani yake, hautasumbuka akili. Hata kama hakuna mtu anakuangalianga na macho ya smile, hata wale ambao unawaita marafiki zako, unajua wengine watakuangalia na macho inakwambia wewe ondoka hapa, hatukutaki. Unajua kuna macho mengine basi ukiingia mahali tu ukute watu wamekaa wakiko, yani wapindue tu macho hivi wakuangalie, hata bila kukuambia hatukutaki hapa, macho peke yake itakutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ikiwa utasimama umepandika ndani ya Kristo, hakuna kitakachokutisha. Misingi yako itakuwa imara. Ukijenga msingi wa biashara, hautaogopa competition ya watu wangapi around pale, maana unajua uliye naye anaweza akaingia kama aliingia kaburini, akaingia pale mahali ambapo watu wakiingia hawatokangi. Hey, unajua haya, sijui kama unapata hii. Yaani pale kwenye kaburi, mtu akiingia kwa kaburi hatokangi, anangoja siku ya mwisho. Lakini yeye mwenyewe binafsi mwanaume Yesu alipoingia kwenye kaburi halikumzuia kutoka. Jiwe lililowekwa pale halikumzuia kutoka. Watu walio Walikuacha unaombaomba, watapatana nao utawapeleka hoteli. Nasema walikuacha unaombaomba mbao, unaombaomba 50, siku hiyo ingine mkikutana na wao ni wewe utawaambia twende tukule nyama. Hii ndiyo neema tunahitaji katika wakati huu. Ambia jirani yako ipokee neema hiyo kwa jina la Yesu. Changamuka, smile kidogo. Kuna vitu havipokewi kwa sura ngumu, vinapokewa kwa sura nyepesi iliyojaa furaha. Biblia inasema ya kwamba the joy of the Lord is our strength. Can you smile a bit? Namwambie mtu pokea neema hiyo. Come on, kama hataki kusikia ambia yule mwingine pokea neema hiyo. Hallelujah. Usikae hapo tu ukisema mimi nimeokoka naenda mbinguni na nini kwa mdomo tu. Maneno yako yaandamanishane na nguvu. Sema nguvu. Unachokisema kifanyike kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema kwamba ametupa uwezo na nguvu. Tunachokiachilia. Maana we are connected to him. He is the true vine. Sisi ni matawi, sisi hatukununua wokovu, yeye aliununua mwenyewe. Kwa hiyo tumejiunga kwake ili tuweze kuzaa kilichofanya Mungu amtume haja hapa duniani, tuweze kukieneza kwa mataifa. Sema amen. Ndio maana nakwambia ukikanyaga mahali anga inafaa kubadilika. Nasema ukikanyaga kwenye mji anga inafaa kubadilika. Hata kama kuna pepo walikuwa wamewasumbua watu, ukiingia pale wanajua kuna mtu ambaye amekuja ambaye si wa kawaida, anachokibeba hatukiwezi sisi. Sema amen. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye wa nje. Wa nje anaweza akawa ni wengi, lakini Biblia inasema ya kwamba watakuja kwako kwa njia moja, lakini kwa njia saba Bwana atawatawanya. Ninaomba mchana wa leo, kama kuna kitu shetani ameelekeza kwako, kikatawanywe kwa nguvu za Bwana. Bwana atawanye umaskini, Bwana atawanye magonjwa, Bwana atawanye mashida, Bwana atawanye vifungo katika jina la Yesu aliye hai. Tunazungumzia juu ya kupandika ndani ya Kristo. Miyumbayumbo inapokuja, wewe unabaki umesimama. Haleluya. Hata kama ni kwenye maji mengi hayakubebi. Hata kama ni moto haukuchomi. Hata kama ni marungu hausikii uchungu unapoyapiga. Sema amen. Hata kama ni mawe wanapoyarusha, wewe hausikii uchungu wa mawe, unaona utukufu mpya katikati ya mawe, unaona utukufu mpya. Ninamwombea mtu mchana wa leo, huenda ikawa unagongwa sele kila upande katika maisha yako. Kwenye ndoa unapigwa, kwenye biashara unapigwa, kazini unapigwa. Ninaomba Mungu leo hii ageuze mawe wanayokutupia ya kuinue kwenye utukufu mwingine. Nasema mawe wanayokurushia Bwana yageuze ya kupeleka utukufu mwingine. Pigia Bwana makofi mazuri, glory pale. Aliyepandwa ndani ya Kristo ni kama mti, ni kama mti, ni kama mti. Sijui nani anajiona kama mti ambao umepandwa na mizizi yake inaelekea kwenye chemichemi za maji. Hata wakati maskini unabisha mlango, wewe uangalie maskini, unajua ya kwamba aliyekuita ni mwaminifu na kazi njema ndani yako hivi karibuni atakuja kuikamilisha. Unaweza ukakaa katika maisha fulani kwa muda, kwa kipindi, kipindi tu wewe, kipindi tu, ambia jirani yako kwa kipindi tu. Unaweza ukakaa kwenye yale maisha kwa kipindi tu, lakini inapogeuzwa, haleluya, hali yako inapogeuzwa, sio wewe peke yako utakuwa na ushuhuda, hata waliokujua mbele watasema hakika huyu mtu ana Mungu. Haleluya. Kwenye Matendo ya kitabu cha Mitume, kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume, siku moja Paulo akawa kwenye mji na kukawa na baridi na wakawakisha moto. Walipowakisha moto wakiwa wanaota, maana shetani anaonanga tu aliyebeba kitu cha Mungu ndani yake. Shetani hana haja na mtu ambaye ni debe tupu. Haleluya. Haleluya. Ukiona unapigwa na uko kanisani, jua ya kwamba kuna kitu cha maana umebeba ndani ya maisha yako. Nasema ukiona una vita, Uko kanisani mahali ulipo na vita ni nyingi, jua ya kwamba sio wewe, ni kile ulichokibeba.
Haleluya. Kuna watu wako kanisani na uwezi ukasikia akisema, "Oh, walinisema, walinifanya." Lakini mtu aliyebeba mbegu ya Mungu utasikia kila siku amekasirika, anaona hasira pande hii, anaona hasira pande hii, maana kuna kashetani fulani ambapo kanawinda kilicho ndani yake. Nataka nikwambie hata Yesu alimuwinda, lakini alisimama wima. Yeye tukiwa juu yake, kama walimuwinda watakuwinda, lakini utashinda kwa jina la Yesu. Nasema utashinda kwa jina la Yesu, maana sisi ni washindi na zaidi ya washindi, ndani yake sio nje, ndani yake sio nje. Nasema ndani yake sio nje.
Haleluya.
Wewe unataka kuwa mhubiri tu kanisani, hupo haukosi ushirika, lakini mizizi haipo ndani ya Kristo. Au unataka uone kila wakati Mungu akikupigania. Nataka leo nikwambie hivi, badilisha mahali umebandika, badilisha. Come on, ambia mtu badilika.
Toboa.
Imetoboka tayari. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hey, lazima tuelewe kumkalia Kristo vizuri ili tuende hiyo hatua nyingine. Usijipeleke kwa kiwiliwili chako ukaanza kupambana na mashetani yenye uwezani nayo. Kalia Yesu, atakupigia vita. Nasema atakupigia vita. Vita zingine unapigana na mdomo, sio za mdomo, zinahitaji Yesu awe mbele, apigane na wote. Hakuna ndume ambayo inaweza kumshinda Yesu nguvu, hakuna.
Hata kama walikuroga na wakasema utaishi hivyo, ukija kwa Yesu uchawi unakosa nguvu. Kama unanielewa ungesema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama walikulaani, ukija kwa Yesu usimame vizuri, lazima utazaa alichokipanda, alichokizaa wakati wake. Maana it is not about you, wewe umeunga tu kwake. Ambia jirani yako, mimi nimeunga kwake tu. Mimi ni tawi. Haleluya. Mimi sio majani, mimi ni tawi.
Unajua majani tuko na mengi ambayo yanajiita yako yameunganishwa. Majani wakati ambapo kiangazi kinapokuja, majani huwa yanaanguka, yanaacha tawi limeshikamana na mti.
Unanielewa wewe? Kuna tofauti. Hii ni matawi, si ndio? Hii ni matawi, unanielewa? Lakini haka ndio ka branch.
Wakati jua linapiga sana, majira yamebadilika, jua ni kali. Amen. Hii majani yanaweza yakamwagika yote,
yakauacha mti na matawi yameshikamana. Na ndio maana Yesu hakusema tuwe matawi, majani, alisema tuwe matawi. Geukia jirani yako mwambie uwe tawi. Eh? Uwe nini? Tawi. Wangapi hapa kuna matunda twingine? Najua wote tumepitia maisha hii. Najua wote tumepitia maisha hii. Eh? Ate? I'm not talking about the leaves, I'm talking about the branches. Okay? What I say? Branches in Kiswahili ndio tawi. Leaves in Kiswahili ndio majani. Umeelewana? Eh? Asante, ndio uweze kuelewa. Twende pamoja, sawa? Sawa sasa. Branch ndio tawi. Leaf ndio jani. Tumeelewana sasa? Kwa hivyo we are not talking about leaves, we are talking about branches. Because branches never fall when season changes. But leaves fall when season changes. Praise the name of the Lord. So Jesus is saying we should be the branches. Sisi ni matawi, yeye ndiyo mzabibu na sisi ni matawi. Amen. Na hakuna anaweza akazaa vizuri.
Jiunganisha na ile tawi. Lakini leo nazungumza juu ya mzizi. Sema amen. Tukiwa tumeweka mizizi yetu vizuri ndani yake ili tuweze kuzaa vizuri. Sema amen. Nilikuwa napeana example fulani hapo, nikasema ya kwamba kuna wakati fulani, wakati tulikuwa wadogo, kuna miti ambayo humea na inakuwa na matunda. Amen. Sasa ile miti unapoenda kuipandilia utapata ya kwamba majani yanaanguka moja kwa moja. Unaweza ukaona kama tunda kameiva ama kamekolea, kamekomaa mahali na utamani kukaendea. Kitambo ufike pale utapata ya kwamba umeangusha majani mengi zaidi kuliko tawi. Na hata ukitaka tunda ambalo liko ndani ya ile tawi, lazima utalipia gharama ili ulifikie. Unanielewa pale? Yaani lazima utalipa gharama. Kama liko juu, lazima utatafuta viatu ama utoe viatu ili uweze kupandilia ule mti uweze kuyafikia matunda. Lakini ukitaka matawi ya yule mti, unahitaji tu uje na mti ugonge ile matawi ko matawi yataanguka, kwa sababu majira ya ule mti ya kutoa matunda umefika. Bwana asifiwe sana. Ndio maana pia Yesu akasema ya kwamba wacheni ngano na magugu zimee pamoja, wakati wa mavuno mtaweza kutenganisha. Maana wakati wa mavuno ndio utaweza kuona mbegu vizuri ya ile kitu ulichokipanda. Sema amen. Sema amen. Nataka kusema hivi, kama vile tulivyompokea Kristo. Mimi leo ujumbe wangu ni mfupi tu. Kama vile tulivyompokea Yesu Kristo, turudishe ile tamaa tuliyokuwa nayo ya Mungu ndani ya maisha yetu. Amen. Hapana fanya mambo ya ufalme ni kama unasukumwa. Baraka zingine unazikosa kwa sababu ni mpaka utindikwe, usukumwe, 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 yani usukumwe ndio uweze kufanya kitu. Lakini kama bidii ile ambayo Kristo tulikuwa nayo wakati tuliokoka, Bwana asifiwe sana. Ninakumbuka hata kama huna kitu ungetoa kile ambacho uko nacho kwa mfuko. Lakini leo hii watu wanakuja kanisani, Mungu amewabariki, lakini wakati wa kutoa wanatoa vitu ambavyo havina udhamana mbele za Mungu. Sema amen. Sema amen. Okay. Nitarudia tu tena. Tunapokuja mbele za Bwana tunakuja tumebarikiwa, lakini tunajidunisha. Ikiwa umepandika vizuri utayazaa matunda yaliyo saizi yako. Asante. Ambia jirani yako saizi yako. Halo. Hebu nipungie mkono juu kama unanielewa. Yaani ukiwa umekomaa ndani ya Kristo na umefika kiwango cha kuzaa matunda, au kuzaa matunda mengine tunakaa kama tuko na kwashiorkor. Yaani ukiangalia kama matunda hivi hakana afya. Hakana afya. Na ndipo unakuta ya kwamba hata katika mimea tunayoipanda unapata ya kwamba katika shamba kama mti uko mahali kuna rutuba inaweza ikawa ni the same, lakini ukapata kwamba matunda yake ni tofauti sana. Kama ni mapera, ukapata ya kwamba mpera mmoja uliopandika juu ya mahali ambapo kuna mawe, kuna hali shida shida pale ya udongo, unapata ya kwamba kana tumapera kidogo na tunaiva. Lakini mti ulio na rutuba unapata ya kwamba saizi yake ni kubwa. Ambia jirani yako, fanyia Mungu kazi kulingana na saizi yako. Mwambie kwa kilugha yako. Mwambie kwa kilugha yako. Hey, ambia mtu kwa kilugha yako. Koroga, koroga. Mwambie kwa saizi yako. Hapana piga saizi yangu. Haleluya. Hapana nataka kuja kanisa na mimi kwa sababu mimi nakuja saa 4. Wewe piga kulingana na saizi yako. Haleluya. Hapana omba dakika 2 kwa sababu mimi naombanga 2 na naanza kupigia watu kamera. Wewe kama saizi yako ni 1 hour, piga 1 hour. Haleluya. Praise the name of Jesus. Kama umebarikiwa na umeitwa na Mungu kumtumikia, hapana kaa hapo ukiangalia, utalipa siku ya mwisho itakapofika. Maana utaulizwa, nilikupa talanta, uliifanyia nini? Mama, usifikiri kwa sababu mimi ni bwana yako Oh, ni mbae yako, ni be. Be. Ama ni kagari kazuri. Usifikiri mimi kwa sababu ni bei yako, ati kwa sababu mimi nahubiri, wewe utakuwa hapa nyuma yangu upokee nikipokea. Hapana. Utalipwa yako kivyako. Eh? Pili, usifikiri kwamba kwa sababu ati uko hapa unataka kuhubiri kama mimi ati tunalipa the same. No. Yako sauti na sehemu na kile ulichomfanyia Mungu, saizi yako. Talanta umepewa. Ndio maana Yesu akawaambia watu ya kwamba niliwapea watu talanta, watu waliitwa na mkubwa wao, boss their boss, akawapatia talanta, akawapatia mmoja ngapi? Wanaosoma Biblia tusome hapo. Elija, walipewa ngapi? Eh? Huyo ni wa pesa, huyo ni wa pesa, anasema shilingi 1. Haleluya. Na ni poa, huyo ni wa pesa, ana neema huyo, huyo anaonekana anapenda hiyo pande. Amen. Haya, walipewa shilingi 1. Hatuongei hiyo ya Biblia, tuko na yetu hapa, version yetu. Amen. Haya, wakapewa ngapi mwingine? 5. Eh? 2. Kapewa ngapi? Eh? 2. Hii ni version yetu nasema. Akapewa ngapi? Wakaitwa wote kama vile tumekaa hapa na hata wewe ambao unatutazama, na kila mtu akapewa talanta yake. Akaambiwa nenda kaifanyishe kazi. Mmoja akapewa shilingi 1, mwingine akapewa shilingi 2, mwingine akapewa 5, mwingine akapewa 10. Aliyepewa 1 akasema, huyu mtu ninajua ya kwamba yeye anapenda kuvuna mahali ambapo hajapanda. Hii nitaenda nikaweka chini ya mchanga, nitamngojea siku anayekuja. Wa pili akaenda akaanza kabiashara, watatu akaenda akaanza yake, na wanne akaenda akaanza yake. Wakati mwenye kazi aliporudi, wakaitwa wote, wakaambiwa leteni sasa kile nilichowapea nione mlichofanya nacho.
Yule alipewa 10 akakuja na 20, akaambiwa pongezi sana, hata tunakuongezea hiyo, usirudishe, tunakuongezea hata hiyo yenye umeleta, chukua yote 20. Aliyekuja na 5 akaleta 10, akaambiwa na wewe pokea hiyo ingine, usinipe, nimekupa iwe zawadi yako. Aliyekuja na 1 akakuja na tumaringo. Unajua kuna watu wanakuanga na maringo hata mbele za Mungu. Kuna watu wanakuanga na kiburi cha, niseme kiburi maana yake hautanielewa pale. Kuna watu wanakuanga na maringo hata mbele ya Mungu. Hata vile anaomba mbele za Mungu, unaona huyu bado anaringia Mungu. Halo? Amekuja na tumaringo ile yake. Akasema, Bwana wewe, mimi nilijua wewe ni mtu ambao unapenda kufanyisha watu kazi na usiwalipe. Mimi hii uliponipa nilienda nikaficha, sikuifanyisha kazi, sikupenda nichoke bure. Sikupenda nichoke bure. Maana sikuona, niliona wengine wamefanya, sikuona wamelipwa. Niliona wengine wamefanya, sikuona wamefaidika. Hii mimi nilienda nikaweka, ndio hii nimekurudishia mali yako. Chukua na tuachane kwa uzuri. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Mimi sitaki shida, sitaki uanze kukaanga ukinidai kila wakati. Ndio hiyo nimekurudishia. Niliogopa hasara nikiweka kwenye kazi watu wataniona namna gani. Niliogopa vile wengine wanasengenywa na mimi nikiingia hapo si nitasengenywa. Niliogopa vile ambavyo watu wanasema vibaya na mimi nikiingia pale nitasema vibaya. Akamwambia wewe mpumbavu, leta hata hiyo ulio nayo, kwenda kabisa. Hey, hallelujah. Praise the name of Jesus. Sasa kuna watu watafika mbinguni watashangaa. Maana Mungu amekuweka kitu ndani ya maisha yako na umeconnectiwa na source. It is not about you. Let me tell you, the kingdom matters. It is not about what you pay. It has been already paid for. Hallelujah. Asante nyinyi mnasema amen. Nasema imeshalipiwa tayari. Gharama yake imeshalipiwa. Angalia mtu anaitwa Yona alikataa kwenda, na kwa sababu safari yake ilikuwa imelipwa tayari, ilibidi awekwe kwenye mashua nyingine ambayo inapita kule chini, akajipata ameland mahali Mungu alitaka afike. Sasa wewe chunga usije mtu kama yule, sema amen. Chunga usije ukapepwa na kitu ambacho haupendi.
Ukajipata umeland on the other side ambayo Mungu anataka ufike. Nimekuja leo hii nataka kuchangamsha tu moyo wa mtu, moyo wa mtu, moyo wa mtu, moyo wa mtu. Nikwambie hivi, uliokoka ulikuwa na nguvu nyingi ya maombi, sasa hivi hiyo nguvu hakuna, ulipunguza. Safari mwendo ulipokuwa unaendelea, ulikutana na mambo mengi mpaka ikakuvunja moyo. Leo hii nataka nikwambie, Mungu anasema hivi, rudia mahali pale pa kwanza, kama vile ulivyoitwa, kama vile ulivyomfuata Kristo, rudia pale. Sema amen. Na unaweza kuwa hata umekaa nyumbani unaniangalia tu, ulikuwa mwanakwaya, ulikuwa mchungaji, ulikuwa ni usher, ulikuwa ni deacon kwenye kanisa, na ikafika mahali ukakwazwa hapa na pale. Usipokwazwa mpendwa, hauwezi ukafikia hatima yako. Hauwezi, hauwezi. Ni mpaka ukwazwe pande hii, ukwazwe pande hii, uende usonge mbele. Sema amen. Uende mahali ambapo hakuna makwazo. Ukiinuka kidogo, shetani anakuja tena, anawatumia watu wakukwaze ili wakuweke kwenye kiwango kingine. Usiogope makwazo, rejea mahali pako pa kusimamia ili Mungu akutumie jinsi anavyopenda. Sema amen. Sema amen. Don't be discouraged because the people you lead in your team ni vichwa ngumu. Wewe usikate tamaa, maana ni wewe utalipwa. Hata hiyo kupambana na vichwa ngumu, Mungu ataongezea bonus kwa hiyo. Sema amen. Musa alipewa Waisraeli akaambiwa peleka hao watu kwenye aliambiwa wapeleke katika nchi niliyowaapia baba zao, uende uwagawanyishie, uwape. Na alipoambiwa wapeleke, Musa aliona kazi ngumu sana. Maana unamwona mpaka anabishana na Mungu, anamwambia Mungu, mimi hiyo kazi mimi sifanyangi hiyo. Ita wenye wanajua kuongea. Kuna watu wanajua kizungu hapa Misri, kuna watu wanajua wako na kahela kidogo. Mimi nitalipia hao watu na nini? Nitawalisha na nini? Nitawalipia nauli na nini? Wakihitaji chakula, wakiwa na mahitaji, nitawasuluhishia namna gani? Mungu akamwambia Musa, sio wewe, ni mimi ninaenda na wewe. Sio wewe, ni mimi ninaenda na wewe. Haleluya. Kristo akiwa ndani yako anakuondolea vikwazo na anaweka njia pasipo na njia. Simama na miguu yako. Nataka umwambie Bwana siku ya leo hakusaidie in the mighty name of the Lord. Hey, makatosha na maganda ribashara. Labda uko hapa ama unasikiliza, unatazama na umerudi nyuma kiimani, umerudi nyuma katika mwito wako. Unasikia mahali ambapo umekanyanga sio mahali ulikuwa umekanyanga mwanzo. Nyanyua hiyo mikono mbele za Bwana, mwambie Mungu, leo nipe neema mpya, nirudishie ule mwito wangu, nirudishie ile neema ya kwanza, ile neema ya kwanza katika maisha, ile neema ya kwanza katika utumishi, ile neema ya kwanza Baba nirudishie. Oh, fungua kinywa, fungua kinywa, mwambie Bwana, gusa maisha yangu tena, ninaomba kurejeshwa kwenye kiwango cha kwanza. Niimbe kama sitawaimba tena, niimbe na nihubiri kama sitawahi fanya hivyo tena. Oh my God, my God, hawezi akalituma neno lake pasipo na sababu. Leo ametuma nikwambie, neema yake ikishuka utainuka kwa kiwango kingine. Wale mwito wa kwanza Bwana akurejeshe ile commitment, Bwana akurudishie. Wengine commitment yenu kwa Mungu ilipungua. Jinsi uliomba sio vile unaomba. Jinsi ulitoa sio vile wewe unatoa sasa. Jinsi unafanyia Mungu kazi sio vile ulimfanyia siku za kwanza. Hebu mwambie akurejeshee hiyo neema ili thawabu yako mbinguni iwe kuu. Usifike mbinguni na ukapata kujuta. In the mighty name of the Lord. Wengine watasema nilikuwa mama kanisa, nilikuwa mzee kanisa, nilikuwa mwanakwaya, nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mwombezi, lakini Bwana akawaambia ondoka, sikujui. Ni wakati tumwambie Bwana leo haturejeshe. Hey, kama vile tulitembea na Kristo hapo mwanzo, vile tulivyoomba, milima haitakosa, lakini Bwana akiwa My God. Riabasento riabasharaba. Riamazekabola bashatarabazaya. Riakandelebazekayanaba. Makoriantarabosheteleleba. Zima katamazea manantaba. Bwana tusaidie tuweze kuwa fruitful in our work, oh God. Help us to be fruitful in our prayers, King of glory. In the name of Jesus. Lift up your hands to God in the name of Jesus. Maybe unanitazama ama uko hapa katika nyumba hii na unasikia kwa kweli neno hili ni lako. Hebu weka hiyo mikono juu na umwambie Bwana, niinulie kiwango kulingana na neno hili. Mwambie Bwana, nimepokea neno lako, nimepokea mtumishi wako, kama vile Biblia inasema ya kwamba atakayeipokea neno la mtumishi wa Mungu hatadhibitika. Ninaomba leo Bwana aachilie neema ili neno likadhibitike ndani ya mwito wako. Talanta Mungu amekupatia ikaweze kuzaa matunda, hakurejeshea your position of service. Yes, in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Father, I thank you because of your mercies. Asante kwa huruma zako Bwana, asante kwa huruma zako. Wanaume hawa na wanawake hawa ambao wananitazama na wengine wako chini ya sauti yangu, ninaomba ya kwamba Bwana, kwa mkono wako ukawaguze. Neno hili Baba wa mbinguni lisikurudie bure, lisikurudie pasipo kuzaa. Neno hili Bwana lisikurudie bure. Panda watu hawa kwa neema, panda watu hawa kwa Roho wako, panda watu hawa kwa nguvu zako. Roho wa Bwana, ninaomba usaidie wasikilizaji hawa, ninaomba usaidie wapendwa hawa, nisaidie kanisa hili, inua mtu mahali hapa Bwana, fungua njia zao, waneemeshe e Bwana, nguvu zako zikashuke kwao, upako wa Roho Mtakatifu ukawafunikie Bwana, in the mighty name of the Lord. Waliozama kwa sababu ya kukosa commitment, ninaomba warejeshe Bwana, ninaomba warejeshe. Rejesha huyo mama, rejesha huyo mzee, rejesha huyo kijana, rejesha. Ninaomba urejeshe, neema ya kurejesha ishuke in the mighty name of the Lord. Baba, uliowaita waimbaji, wachilie hiyo neema kwao. Uliowaita ni wahubiri, wachilie hiyo neema kwao. Uliowaita ni viongozi katika madhabahu, wachilie hiyo neema kwao. Uliowaita ni watumishi wa kina mama, wachilie hiyo neema kwao. Uliowaita ni viongozi katika kikundi cha wanaume, wachilie hiyo neema kwao. Uliowaita ni viongozi wa vijana, wape neema hiyo Bwana. Wainue vijana, wainue wamama, wainue wazee, inua watumishi katika nyumba yako Bwana, wainue tena na talanta zao zikapate kuwa na matunda in the mighty name of Jesus. We thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Let your power touch your people. Let your power touch your people. Even those who are watching us, may you touch them wherever they are, in their place of work, in their homes. Lord, traveling, I pray, may you touch them by your power. And through this grace, may you restore their gifts, restore the ministry of the word, restore Kamanda Boshada, Repo Kosina Maradaya, Ezande Barakando Nishada. In the name of Jesus. Father, I give you glory and I give you honor for the miracles, for the healings, for the favors that God you're going to release upon your people. May they live to remember this day. May they live to remember this word. I bless their Monday. I bless their Tuesday. I bless their Wednesday. I bless their Thursday. I bless their Friday. I bless their Saturday. I bless their Sunday to the glory and honor of your mighty name. Bless their families. Bless their businesses, their new businesses in the house. I declare favor over them. They will not be overtaken by their enemies. But Lord, you are going to give them speed in the name of Jesus. May their enemies become their announcers In the city. May their enemies become their advertisers in the city. In the name of Jesus. Bless us, Lord, and be with us even now and forevermore. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Appreciate Jesus in the house. Hallelujah. I want you to prepare yourself with your offering. Even those who are watching us, there are numbers on your screen. If you want to partake this grace, unaweza ukatoa dhabihu yako kupitia hiyo paybill ama namba ya simu iliyo mahali pale, na Mungu ataweza kukubariki. Kutane mahali hapa hapa siku hiyo hiyo ya Jumapili, same time, same place, in the same world, and may God bless you. And even in our YouTube channel, and such as there, and the Lord will bless you in Jesus' name. Shalom, shalom. Usikose kutoa offering yako. Mungu atakubariki kwa jina la Yesu.